The end of it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, story bado zinazidi kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na kwa bahati nzuri sasa hivi baadhi ya wale ambao walikuwa ni majeruhi waliojitokeza na ambao walipatikana pia kwenye ajali ya moto pale Morogoro tayari wameshafikishwa katika hospitali ya Muhimbili, na kwa bahati nzuri pia naweza nikasema kwamba pia wameshaanza kupatiwa matibabu. Na moja kati ya watu ambao wameweza kufikishwa hapo alikuwa ni dereva wa lori ambaye pia kwa namna moja ama nyingine aliweza kubahatika akuweza kuwa hai kutokana na ajali ambayo ilikuwa imemkumba. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulitamani sana kuvisikia, lakini imekuwa ni ngumu kutokana na kwamba hauwezi ukaongea naye akiwa kwenye hali ambayo yuko nayo. Lakini pia ningetamani ni kuinform baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza mara baada ya watu hawa kuweza kuenda kuchukuliwa kule Morogoro na kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Naomba nikusogezee takwimu ya watu ambao tayari wanaishi lakini wako na maumivu makali kutokana na jinsi ambavyo moto na ajali ilivyokuwa imewaumiza. But kabla sijafanya chochote kile, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, of course kazi yangu mimi ni kukusogezea hizi habari zote ambazo zinakuwa zimejitokeza, iwe ni Tanzania na iwe pia ni nje ya mipaka ya Tanzania. So unachotakiwa kufanya, hakikisha umesubscribe ili uendelee kujipatia update zote, na ukisha subscribe pia hakikisha umebonyeza na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Sasa twende kwenye story kamili, namna ambavyo hali halisi ipo kule Muhimbili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, kama ambavyo hali halisi inaeleweka na namna ambavyo mazingira yapo kwa wale ambao wanapatikana kule Morogoro na wale pia ambao wanatoka kwenye mikoa mingine kuelekea Morogoro, ni kwamba ajali ya moto ndo habari ambayo inaumiza zaidi sasa hivi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wako hai, wanaumia zaidi pindi wanapokumbuka vile ambavyo walitendewa ama namna ambavyo walikuwa wanaishi na watu wao wa karibu ambao sasa hivi tutawaita marehemu kutokana na uhai wao kuweza kukatishwa na ajali ya moto. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamekutwa bado wako hai, lakini kutokana na majeraha pamoja pia na maumivu makubwa na makali zaidi ambao walikuwa wanakumbana nayo, waliweza kufanikiwa kuweza kupata msaada wa huduma ya kwanza, na mpaka ikawa imefikia hatua ya moja kati ya helikopta ambazo zilifika pale anakuweza kuwachukua kuwapeleka kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa kifupi ni kwamba kama ufahamu chochote kile, ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kufanikiwa kuweza kuchukuliwa, na kwa idadi kamili bado haijawekwa vizuri, na ningeweza kusogezea hiyo habari nzima kwa undani zaidi, lakini wamechukuliwa na wameweza kupelekwa katika hospitali kubwa zaidi ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mahali pale wameenda kwa ajili ya kupata matibabu ya kina zaidi, na ni kutokana na majeraha mengi zaidi na makubwa ambayo wamekumbana nayo, lakini pia kutokana na sababu zingine ambazo zinakuwa ziko nje ya uwezo wao kuendelea kukaa kawaida, kwa sababu naambiwa kuna ambao wameungua mikono, kuna ambao wameungua miguu, kuna ambao wameungua mwili kabisa, lakini pia mbaya zaidi kuna ambao mpaka imefikia hatua wameungua kichwani, sehemu mbalimbali za kichwa, sehemu mbalimbali za mwili. So inafikia hatua kwamba huduma ya kawaida inakuwa ni ngumu sana kuitoa, so imebidi watafutiwe namna ambavyo wanaweza kupata matibabu ya kueleweka ambayo inaweza kidogo yakawa msaada mkubwa zaidi kwa upande wao. Na atokea siku ya jana, kipindi pekee ambapo tatizo lilikuwa limejitokeza la ajali hii, I mean tokea siku ya juzi pia, tokea watu wameanza kuongelea masuala haya, watu wameanza kuwa makini zaidi na mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza. So watu wanajaribu kuangalia watu ambao hawapatikani kwenye mawasiliano nao, wakidhani kwamba huenda ni moja kati ya watu ambao wamepelekwa Muhimbili, na wengine huenda ni moja kati ya watu ambao pia kwa bahati mbaya wao kwa upande wao wamepoteza maisha. Ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, ni baadhi ya changamoto ambazo sasa hivi ziko zinaikumba jamii ya watu wanaopatikana mkoani Morogoro na Tanzania kwa ujumla, mpaka nchi za wenzetu, kwa sababu huwezi kujua wakati ajali inatokea ni nani aliyekuwa pale na alikuwa anafanya nini. Kuna wengine walikuwa wanasafiri tu kawaida, ajali imetokea, wamesogea eneo la tukio kuweza kuangalia ni nini ambacho kinaendelea, mara ghafla moto ukaripuka. Mara baada ya, inasemekana chanzo, nadhani kama umesikia vyombo vinazungumza kwa namna tofauti tofauti, kuna ambao wanasema kwamba chanzo kikubwa zaidi ilikuwa ni mlipuko ambao ulitokana na cheche ambazo zilitokana na moja kati ya watu ambao walikuwa wanajaribu kuichomoa betri ya gari ambalo lilikuwa limepinduka. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mara baada ya ile gari kupinduka pia kuna baadhi ya mafuta ambayo yalikuwa yanachuruzika, na kama uliona video ambayo ilikuwa inaonyesha watu kabla hawajapata ajali, ama kama hujaiona pia naomba uendelee na hii video mpaka mwishoni, nitakuwekea baadhi ya video ambazo zinaonyesha watu jinsi ambavyo walikuwa wanachota yale mafuta kabla gari haijaripuka. Lakini kwenye ile ambayo ilikuwa imeripuka kabisa kwa sasa hivi haturuhusiwi, so utaniwia radhi. Lakini kwenye mitandao ya Instagram pia unaweza kutembelea kwenye channel yetu ambayo inajulikana kwa jina la HBTV, I mean Instagram account, pia utakutana na hizo video, kwa sababu kule community guidelines, yani masharti ya upande wa Instagram huwa hayatufungi sana kuweka habari kama hizo. So kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wote ambao wanapatikana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, pia wale ambao walipata airtime ya kuweza kuwapigia ndugu wakawa hawapati, walikuwa sana sana na wasiwasi juu ya hicho. Lakini kwa bahati nzuri wale wote ambao tumesikia kwamba wamekutwa wakiwa kidogo wako hai, wanateseka tu na tatizo la kuungua, kuchomwa na huo moto, wakawa wamefanikiwa kuweza kupatiwa huduma ya kwanza na kuchukuliwa pia kuelekea Muhimbili, wako hai. Taarifa za vifo juu ya hao bado sijazipokea, and nikizipokea pia ni lazima nitakusogezea pia mtu wangu ambaye una tune in hapa ndani ya HBTV. Na kama unavyoona pia hii video ambayo unaiona kwenye video ni video ambayo inaonyesha waokozi pamoja na madaktari ambao wamesomea kabisa hiki kitu kutokea kwenye hospitali na vyuo mbalimbali duniani kote, ambao wanafanya kazi ndani ya hospitali ya Muhimbili, ambao walifika hapa na kuweza kutoa huduma yao kwa watu ambao walikuwa kidogo wanaonesha ahueni na ambao afya zao zilikuwa zinaonesha, yani walikuwa wanapumua, niseme tu kwa kifupi, ambao ukiwatibia wanaweza karudi kwenye hali zao za kawaida. Ndo hali halisi ambayo inaendelea. Na Mheshimiwa Rais pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa mstari wa mbele kuweza kuongoza Watanzania kwenye tukio zima, namna ambavyo mambo yanajitokeza. Na Mheshimiwa pia Kassim Majaliwa amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wamefika mpaka eneo la tukio na kuweza kuonesha ushirikiano wake na kuweza ushirikiana pia na wananchi ambao wamekumbwa na tatizo kama sehemu ya uombolezaji na wote ambao tatizo limewakumba. Mimi personal of course ni moja kati ya watu ambao nimeguswa na hili, ningesema dai say, yani kwa kweli Watanzania inabidi ifikie hatua tujifunze hata kutokea kwa wenzetu. Nilikuwa najaribu kusikiliza ambacho nakiongea hapa, warembo zangu wakawa wanasema wengi wao tunakumbwa na matatizo kwa sababu ya elimu muda mwingine, lakini wanasema pia wengi wao tunakumbwa na matatizo kwa sababu ya umaskini. Ni Jackie amesema hivyo, Miss Billion pia akasema baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na hivyo, na HAS_BILLION ningesema pia wacha nikusogezee the whole story ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi kwenye masikio ya watu. Sasa unachotakiwa kufanya right now, make sure kwamba kwa imani yako kama ni Muislam ama kama ni Mkristo, kwa dua zako, kwa nyakati yako ambayo unakuwa umeipata, basi unahakikisha umetemka chochote kitu kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki ambao wako kwenye hali ngumu ngumu kuliko kawaida. Lakini pia kwa wagonjwa ambao tayari wako hospitalini pale, unaweza kusema chochote kitu pia na wao wapate ahueni ambayo inaweza kuwasaidia kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini pia siwezi nikasahau wale ambao ndugu zao wamepotea, pia unaweza kusema kitu kwa ajili ya hao. At the end, sisi wote Tuweze kuishi kadri vile ambavyo tunakuwa tumejaliwa kuishi na maisha mengine yaweze kuendelea pia. HBTV tunatoa pole pia kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekumbwa na tatizo, lakini pia tunasema kwamba Bwana ndiye ambaye alitoa na Bwana ndiye ambaye ametoa pia. So jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na